Waliopigwa hapa hawakuwaona wa Brazil. Edo Kumwembe kakimbia uwanjani. Labda utuambie dakika 90 za mchezo wa leo zilikuwaje kwenu ninyi Young Africa?
Edo amekimbia uwanjani? Ah.
Ameondoka dakika ya 54, kaposti kupitia Instagram yake.
Edo, nimeelewa kwa nini.
Kwa nini?
Hii Yanga hii ikiwa inacheza kama mtu afya yako ni mgogoro, kisukari kitakunyemelea.
No.
Kwa hiyo Edo mimi namuelewa. Ameokoa usalama wa maisha yake. Huwezi kuitazama Yanga dakika 90 na afya yako mgogoro. Kisukari kitakuingia kwa sababu raha ni nyingi.
Kwa unamwambiaje Edo kesho kabla hajaenda kwenye kipindi chake?
Akapime afya yake asubuhi. Aone hizi dakika 50 alizoangalia Yanga kitu gani kimebadilika.
Tuambie zile dakika 90 za leo za kina Fei nini?
Feidinho. Feidinho. Ah bwana. Hivi kuna timu inaweza kuangalia timu yake watu wakawa wanakula popcorn.
Kwani hizo umezitoa wapi? Maana hatujakuona nazo uwanjani.
Mechi za Yanga zipo hizi.
Juzi ametoka Tunisia akaja na tende.
Hizi mechi za Yanga, popcorn zipo.
Umekuja na tende leo na
Yaani mechi za Yanga ukiziangalia una enjoy.
kwa walikokuwa na pira popcorn.
Sasa wewe una timu mshambuliaji kichwa anapiga kwenye utosi. Utakula popcorn wewe? Huwezi kula popcorn. Muda wote wanajijua.
Wakina nani hao?
Wewe cross inapigwa, mtu ana kichwa hapa anaweka hapa.
Umeona mtania ndugu yako jamani.
Goli hapa anafunga huku kweli? Utakula popcorn jukwani, wewe usikula popcorn. Lazima uwe na timu ya kina Mayele, kina Faisal, kina Shua Boy, eh? Bado nimekumbuka kumbe Azizi hayupo. Ah, Singida wana bahati.
Haya, mechi ilivyoisha kule Singida ya ambayo Singida wamemaliza kucheza, msemaji wa Singida nilifanya naye mahojiano leo na akasema mlikuwa mna kiporo chenu, sijui hajaniambia vizuri.
Singida wana msemaji?
Wanaye.
Simjui.
Kwa hiyo alichoniambia ni uongo.
Tutamfuatilia.
Hussein.
Sasa akasema kwamba mna kiporo chenu yeye na wewe, na akasema kwamba walivyomaliza ile mechi kule na Simba walipata confidence na wanakuja kuitoa na kuivunja ile unbeaten yenu.
Tutamfuatilia.
Leo dakika 90 zimemalizika na mtafuta anasema wamecheza pira la aibu.
Kasema hivyo? Ah, sana ujasiri. Ndio hivyo. Kaongea wewe.
Labda kwa kauli hiyo nyinyi Young Africa mnaona pira la namna gani ambalo mmelicheza hapa katika dimba la
Nimewaambia hapa wazee waliotoka. Kwa mtu ambaye anajua mpira akija kuiangalia mechi ya leo atabaki na swali ambalo haina majibu. Hii ni mechi ya ligi kuu au ni mechi ya ufunguzi ya kombe la dunia? Sasa vitu kupatikana hapa tutaviona Qatar. Zile pasi, yale magoli, ile mikimbio ni Qatar. Huwezi kuzipata huku kirahisi rahisi, ni Qatar. Sasa sisi hawa Singida kwa sababu ya maneno yao walikuwa wanaongea kama hayo, wameenda kwenye press conference yote na kwenda kuvunja ile unbeaten, na wao kumbuke ndio timu pekee katika zile 16 wao na EF ndio hawajapitiwa na ule wembe. Kwa hiyo tukasema sasa hawa tuwavalie jezi za Tunisia. Na bahati mbaya wana watu weupe uwanjani. Kwa hiyo Faisal akaona ho wale bwana wamerudi. Kwa hiyo zikaanza zile. Zikaanza. Sio rahisi elini. Kabla ya goli la ngapi, sio goli la pili, pigwa pasi karibia 4000 pale. Watu wanatafuta. Lakini Mungu, wewe Brazil ndugu zao kwa jukwaa wanashangaa hapa timu ipi na Brazil hapo wanauliza. Ni hawa Brazil weusi au Brazil weupe? Feidinho huyo. Yule kiungo wa Singida ndo nani yule? Yule Bruno sijui. Kama anakaa nywele, anakimbiza nywele tu leo, mpira haoni.
na Dario.
Kaka mbona anataja watu ovyo kwenye interview kaka?
Ali hatimaye mpaka Kibwana Shomari anafunga siku ya leo.
Taja watu kupiga hata chenga hawezi. Mchezaji mkubwa. Yaani kufunga Kibwana ni ishara kwamba tumeikamata mechi vilivyo na tumecheza mpira mkubwa. Na sio tu Kibwana, tulikuwa na mpango leo afunge mpaka nani?
Nani?
Goalkeeper.
Msheshe.
Msheli eh. Hata timu haiji kushambulia tunaenda sisi tu, wala Msheli asogee.
Ila Kagere kawafunga.
Sio ungwana ndugu yangu, mtu mzima kama yule aje aonekane ajira yake haina nini kwa tumshindwe kwa sisi kwa tukose heshima hadi kwa mtu mzima kama yule, tukamwachia fadhila kidogo aonekane kwamba mshahara anaopata ni sahihi. Ndio maana tumemwachia angalau apate cha kuwadanganyia mabosi wake. Maana sasa vile afu Diki ni kijana muungwana. Wewe tunaanza naomba nisalimie shikamoo kaka sasa kama sijani. Watu tumetumia ustaarabu. Hiyo sababu muhimu muungwana kama uwepo kwenye mpira.
Alitoka juzi airport unakula tende. Leo hapa amekuja na popcorn.
Popcorn.
Yanga mbona kama mna furaha imepitiliza hivi?
Tuna timu. Yaani sisi tuna timu. Wakati tunaundaunda hii timu yetu hii, tunaitengeneza. Watu walikuwa hawamuelewi engineer. Hawamuelewi kabisa. Safiri usiku manane anatua na nini, watu hawaelewi. Sasa hivi wanaanza kupata idea sasa. Yanga ilikuwa inatengeneza dubwasha gani? Yaani dude gani ambayo Yanga ilikuwa inaitengeneza? Sasa hivi watu wanaanza kupata picha. Hii timu kuna watu wanatuonea wivu. Lakini hakuna, yaani unaweza fikiri watu hawapendi kutufunga. Wanapenda, lakini uwezo. Yaani wanatamani kweli kutufunga lakini uwezo mdogo. Ndio shida inapokuja hapo. Kwa sasa kama bodi ya ligi watakuwa waungwana na watu hawa wanatumia viingilio vyao wasiwachoshe. Iundo combine hizi timu nyingine 15, watengeneze timu yao moja, tusipoteze muda. Tucheze nao mechi mbili, Nyumbani na ugenini tuchukue ubingwa, alafu tuache wengine waendelee tafuta nafasi ya pili, nafasi ya tatu, ya nne huko. Sasa kama hatufungi unacheza kila siku za nini?
Unaona hilo ndio uamuzi kabisa.
Waunde combine, bodi ya ligi wao waungwana, waunde combine timu 15, watengeneze pale kikosi chao, tucheze nao mechi mbili. Tena sio uwanja hapa, wachague viwanja hapa kucheza, twende tukacheze, tuchukue ubingwa wetu, tukae tuanze kuangalia watu. Sasa kama sasa hivi tuna mechi chache, tupo kileleni. Tukilingana mechi, sio ubingwa unachukua raundi ya kwanza. Sasa ambao hatutaki, tunaonekana tunanyanyasa watu. Rudi mambo yale yale ya Ujerumani kwamba ligi mtemi mmoja, sisi hatutaki mambo hayo.
Stori zilizopo mtaani, Feisal anatimkia kwa wanalambalamba na Hashim Ibwe akiamka anaposti Feisal, akilala anaposti Feisal, kafanyeje hivyo. Kwa hiyo labda uwaambie wana Yanga, labda waondoe hofu hao wananchi ambao wanakuja uwanjani na wanalipia viingilio kwamba Feisal mustakabali wake upoje.
Kula popcorn kaka. Kula popcorn.
Tunafahamu sisi waandishi kwamba ana mkataba mpaka 2024, lakini Hashim Ibwe anakuambia tajiri hashindi kitu.
Kula popcorn. Mwananchi, kula popcorn bwana. Tajiri yupi?
What?
Wa Azam FC.
Mimi nataka mimi niongee maneno hapa ionekane kwamba unaelewa bwana.
Alisema huku Akaminko huku Feisal. Hapo cha anakupa kila Akaminko
Akiamka anakupa kila siku picha mpya kwamba Feisal atakuwaje uwanjani.
Mimi nimetoka kuambia wenzenu hapa.
Faisal.
Azam pekee ambayo Feisal anaweza akaenda ni Azam Marine. Akipanda ile boti kwenda kumsalimia mama yake, anarudi Dar es Salaam kuja kuchezea Yanga. Hakuna Azam nyingine Feisal anaweza akanani. Kwa sababu wale tukisema tumweke sokoni saizi Feisal kwa sisi hapa, labda tutafilisi kile viwanda vyote vya juisi, viwanda vya ukwaju, viwanda vya unga, vyote vichukue. Ndio tukafikiria sasa tutakatufilisi wa Tanzania wanataka unga wote, hawa tushindwe kuwahurumia kwa sababu yao bwana.
Unadhani kwa nini Hashim anapata ujasiri wa kusema
Kwa sababu Feisal ni mchezaji mzuri na wao wanajua timu yao yote hamna mchezaji kama Feisal, ndio maana wanamtamani. Kwa hiyo sisi tunawaelewa, na Azam saizi wanatafuta faraja, ndio timu pekee ligi kuu mechi zake ziko bure. Wanatafuta faraja, yani waonekane onekane kwamba tupo. Unajua ni ile tupo, jamani tupo. Kwa hiyo usishangae si wakaamka wakasema sisi bwana Nabi tena ngawe kocha wetu. Bwana basi rais wetu wa engineer. Wanaweza wale. Wafikiri?
Pengine huo ujasiri pia wanaupata kutokana na kwamba wana uwezo wa kumchukua Faisal.
Wanaweza. Sasa ndugu yangu, huku Yanga kuna bilionea.
Tajiri yupo kule,
Yaani shida ni kwamba kule kuna tajiri, huku kuna bilionea. Ndio tofauti kwa hapo.
kwamba Hashim unaweza kumwambia nini hizi posti posti zake sasa, maana
Amalizaye na Feisal kesho ahamie kwa Morrison. Kutoka Morrison aende kwa Aziz Ki. Kwa sababu ndio timu pekee ambayo anaweza akazungumzia wachezaji wetu. Kwa sababu wanahitajika kwao. Hawezi kwenda timu nyingine akataka wachezaji. Ni hapa Yanga. Tuko sisi tunataka kesho akiamka atafute mwingine. Kama atamwona Morrison amposti pale bwana Morrison na Kipre Junior. Kesho kwenda amka sasa Aucho sio na nani? Yaani aweke pale timu yake aongeze na Yanga. Na ule ana akili kwa sababu wachezaji wake wanasoma. Ah, si uwezo mdogo. Unajua? Sisi uwezo mdogo anatuletea watu.
Ali, kuna shabiki mmoja alikuwa anasema kwamba sijaona mpaka sasa nani wa kuifunga Young Africans.
Ali Kamwe.
Pengine
Wewe umemwona? Wewe kabla ya kuanza leo umeona kuifunga Yanga?
tuzungumze kwamba shabiki ambaye alikuwa anasema kwamba hajaona timu ambayo inaweza kufunga Young Africans. Pengine nyie viongozi, hili linawazisha kwamba pengine kuna timu yote itakuja kuwapa kashikashi mpaka sasa.
Hii mechi ya ngapi hatujafungwa? Si 47. 47 ndugu, mpaka hesabu zinaanza kushinda. Ni 47. Sasa ukiniambia niseme yupi anatufunga, maana bado kwa na combine.
Mmembakisha Yesu, unasema bado hajapitiwa hapo.
Yef naye anapambana nimeona.
Na niliwahi kuzungumza na Ahmed Ally hapo jana, akasema kileleni kuna baridi. Leo tena
Ahmed Ally kaka lini kileleni? Lini? Lini kaka?
Alishakaa.
alishakaa jamani.
Lini?
Alishakaa kile.
Leo au jana? Jana kaka kileleni?
Kabla Azam, kabla nyie tena.
Ipo Azam kileleni, akakaa wapi kileleni? Wao nafasi yao ni ile ya pili, yani pap pap, yani pap pap, nafasi ya pili ya tatu. Ya kwanza ipo Azam. Kwa pale ya kwanza hawezi kwenda wewe. Ni pale anakaa Azam na yeye baada ya muda mfupi anashuka.
Mnamtesa ndugu yenu, maana Hashim anaposti msimamo
Anateseka kwa alipokwenda. Hashimu alikuwa kijana muungwana tu, kachagua mwenyewe mateso. Kwa hiyo kazi alilazimishwa. Si mwenyewe kataka kwenda kwa msemaji wa Azam.
na Ahmed.
Kachagua na yeye mwenyewe kwa msemaji wa Kibu D.
Kwa wewe uteseki.
Basi bwana ndugu yangu.